Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, na leo tuna taarifa ya kiburudani ama ya ki-entertainment ambayo inamhusu mkurugenzi na mwanzilishi wa record label ya WCB, huyu ni Diamond Platnumz, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia ni mkurugenzi wa Wasafi TV. Yote haya yako hayako pia chini yake, amekuwa akishirikiana na watu mbalimbali kuendesha shughuli hizo za taasisi hizo. Sasa leo kama inavyojulikana kule Sumbawanga ni tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka 2023 katika uwanja wa Nelson Mandela ni pale Sumbawanga, ambapo tamasha hili limekwisha kuanza ama lilianza tangia saa asubuhi saa 12 ambapo kwa kunafanyika ni jogging, lakini shughuli yenyewe inaanza ni saa 12 kamili za jioni mpaka ama ilishakwisha kuanza saa 12 kamili za jioni, na wasanii baadhi waliweza kupanda, na kama inavyojulikana main performance artist ni Diamond Platnumz katika tamasha hili, na huwa anapanda katika nafasi ya mwisho kabisa kuweza kutumbuiza. Na taarifa fupi ambayo imeweza kupostiwa ama yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kuposti video ama kuposti taarifa ya video ambayo yupo location anashuti, ambayo wimbo huu ulikuwa unaitwa Pounds and Dollar, ambao aliweza kumshirikisha mshindi wa tuzo za Grammy huko nchini Marekani na mpiga filimbi na mtunzi maarufu kutoka nchini South Africa, huyo anaitwa Wouter Kellerman, ambaye aliweza kushirikiana naye na wimbo huo ulikuwa unaitwa Pounds and Dollar. Na kama inavyokumbukwa Septemba 15 Diamond Platnumz aliachia track hiyo ambayo ni ya tano sasa hivi on trending katika mtandao wa YouTube, na mpaka hivi sasa track hiyo ama wimbo huo aliomshirikisha Wouter Kellerman ambao unaitwa Pounds and Dollars una viewers milioni 378 milioni 3,708,933 ni viewers hao katika nyimbo hiyo ambayo ni audio. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuposti video fupi akiwa location akiweza kusema kwamba kwa muda mrefu sasa video hii inakwenda kuachiliwa muda wowote, na hapa aliweza kuiposti kwamba alipokuwa location. So mashabiki wa Diamond Platnumz mtegemee kuanzia siku yoyote official video ya Diamond Platnumz ambayo ni wimbo wake ambao amemshirikisha Pounds and Dollar, ambao amemshirikisha Wouter Kellerman, mshindi wa tuzo za Grammy kutoka kule nchini Marekani. Like, anaishi nchini Marekani lakini ni mzaliwa kutoka nchini Afrika Kusini ama South Africa. Wimbo unaitwa Pounds and Dollars. Unaweza pia ukaingia kwenye page yake ya Instagram ukaona full video ambayo ameweza kuiposti yeye Diamond Platnumz akisema kwamba The Platinum Voice amshia BTS ya ufanyikaji wa video ya Pounds and Dollars, wimbo alioshirikishwa ama aliomshirikisha mshindi wa Grammys, mpiga filimbi na mtunzi maarufu kutoka Afrika Kusini Wouter Kellerman. Hivyo mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Wouter Kellerman, muda wowote video hii itaweza kuachiwa mara baada ya Diamond kuweza kuposti video fupi akiwa location, akiwa anashuti video ya wimbo huo mara baada ya kuweza kuachia audio ya wimbo huo ambao unaitwa Pounds and Dollar. Mlito mara michezo wako aliwata Super Fan zungumza reporter Mashushu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko napatikana kwa jina moja la official Mutro Msanwaje, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok napatikana kwa jina moja ama tunapatikana kama Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.